Kaya inafanya usafi wake kwa kila Jumamosi, sawa? Ni agizo la mkuu wa mkoa. Kila Jumamosi kwa mkoa wa Dodoma ni siku ya usafi wa mazingira. Eneo la nyumba yako usafi mita 5 kila upande pale unapoishi, sawa? Takataka tuhifadhi vizuri, tujiunge kwa vikundi kazi vya uzoaji taka vilivyopo katika mitaa yetu.
Hizi kampeni za usafi ziko dunia nzima kwa siku ya leo. Let's Do It ilianza kama kampeni ndogo huko Estonia na watu wachache walianzia kufanya usafi. Baada ya miaka kadhaa watu wakaona ni jambo zuri, wakaanza kujitokeza, ikawa na movement ya watu wengi. Na mwaka huu dunia nzima ikaamua kuunga mkono na kufanya kwamba dunia nzima tunafanya usafi katika siku ya leo. Wenzetu waliotangulia majira yao wameshamaliza kufanya usafi kwa sababu tunatofautiana kwenye kijiografia. Wengine sasa wanaingia kwenye kulala, wao wameshafanya usafi. Na sisi katika East Africa nadhani kwa muda huu wote tunafanya usafi kwa wakati huu. Nadhani ndo wengine wanaendelea kwenye kumaliza kufanya usafi. Kwa hiyo nipongeze tu kwa maana kwamba tumejitoa na kujitoa kuna furahisha nafsi. Unajua tungeambiwa tuje hapa kulipwa, nadhani tusingeweza kulipa sisi kufanya kazi kama hiyo. Lakini kwa kujitolea tumefanya jambo kubwa. Hizi takataka zimetupwa na watu wetu sisi wenyewe. Kama sio sisi, wametupa mama zetu, dada zetu, kaka zetu. Kwa hiyo ni zetu sisi wenyewe. Tusipotoka kuzifanyia usafi, hamna mtu yote anaweza kutoka kuzifanyia usafi.
Kwa utaratibu wetu wa kawaida wa jiji la Dodoma na mkoa wetu wa Dodoma, tuna utaratibu wa kila Jumamosi kufanya usafi kwa maana ya agizo la Mheshimiwa Mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Lakini kwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni agizo la serikali la kufanya usafi, kila mmoja afanye usafi kwenye maeneo yake. Na kwa maana ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, vile vile wale wana mazingira wanafahamu. Ukisoma sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004, marekebisho yaliyofanyika ile iliingia kama sheria. Kwa hiyo swala la usafi wa mazingira kwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni sheria. Lakini kwa maana ya kila Jumamosi ni agizo la nani jamani? La Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa nini? Kwa maana anataka mkoa wake wa Dodoma uwe ni mkoa wa mfano Tanzania. Si linawezekana? Lakini nishukuru sana kwamba siku hii ya leo ya Jumamosi imeangukia siku ya usafi duniani. Kwa maana nyingine, wakati sisi tunaendelea na usafi mahali hapa, wenzetu dunia nzima, na kama alivyosema aliyepita, kiongozi wetu aliyepita, kwamba kwa majira tofauti, maana majira yanatofautiana duniani, wenzetu wanafanya usafi siku ya leo. Na sisi kama nilivyosema, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana wale wote ambao wamejitokeza katika zoezi hili. Na kwa sisi jiji letu la Dodoma, kwa maana ya wilaya yetu ya Dodoma, tuliamua kwamba tuanze kuvokota lambo kuanzia stendi ya Kizota mpaka eneo la 4 way. Na ndugu zangu, ninyi mmekuwa mashahidi. Mkiangalia idadi ya mifuko ya lambo na chupa za plastiki ziko hapa, nilikuwa na hesabu kwa haraka haraka, kuna mifuko hapa karibu 66 kama nimehesabu vizuri, au inawezekana ikazidi hapa. Na hapa ni lambo tu na chupa za plastiki. Na hizi zimetoka wapi? Kama walivyosema wenzetu, ni ndugu zetu, ni sisi wenyewe tumehusika kutupa hizi chupa za plastiki, kutupa hizi lambo na kutupa takataka zingine. Kwa nini? Tuna tabia siku hizi kila mtu anapita yuko kwenye gari akinywa maji yake, ile chupa anaitupa tu dirishani. Hiyo ni tabia mbaya. Mwambie mwenzako hiyo ni tabia mbaya. Mwambie huo sio ustaarabu. Maana katika nchi yoyote na jiji lolote walio wastaarabu sio wachafu. Sio naelewana jamani? Ukitaka kujua tabia na mazingira ya maeneo fulani, jamii fulani, angalia usafi wa mazingira. Hiyo ni indicator mojawapo inaweza kuonyesha ile tabia, ile jamii iliyoko mahali pale ni aina gani. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuwa na tabia ya watu kutupa takataka ovyo. Ndio maana katika mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma tukaja na hiyo kampeni ya mita 5 usafi wangu. Maana yake nini? Kila mmoja akifanya usafi kwenye mita 5 zinazomzunguka, maana yake kwa ujumla wake tutafanya jiji la Dodoma liwe safi na jiji la Dodoma liwe la mfano. Na ndicho tunachokusudia kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma na Dasi, Kwa maana ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma na viongozi wote, tunakusudia jiji la Dodoma liwe la mfano, na linawezekana. Si linawezekana jamani? Ni kila mmoja tu awe na ule ustaarabu wa kutunza mazingira yake. Tumefanya usafi kama tulivyosema, tumeondosha lambo. Natarajia hii tabia isijirudie tena. Maana yake mimi nilikuwa napita kule maeneo nilikuwa napita nyumba za jirani, tulikuwa nasema hivi, leo tumefanya Uislamu sana, tumefanya Ukristo sana, tumeokota bila kuchukua hatua. Si na watu elewana? Tumeokota bila kufanya nini? Kuchukua hatua. Lakini tukirudi tena kwenye haya maeneo tukakuta kuna lambo, tutawakamata wote walioko majirani. Wale wote walioko maeneo yale tutawakamata. Na sisi tukiwakamata, sheria ndogo ya jiji la Dodoma inasema faini zetu ni shilingi 50,000 mpaka 300,000. Au tukupeleke mahakamani kifungo cha miezi 6 kisichozidi miezi 6, au vyote viwili. Tutaangalia kama tabia yako imekuwa ya kujirudia rudia, tutawashawishi wenzetu wa mahakama wakupige vyovyote, wakufunge, lakini ukitoka ulipe 50,000. Lakini niseme hivi, angalia hii idadi ya lambo ambazo tumeziokota. Siku hizi jamani, hizi takataka ni mali. Mwambie mwenzako takataka ni mali. Kwa nini? Hizi lambo sasa hivi, lambo na chupa za plastiki, kuna wenzetu sasa hivi wanatumia hizi takataka kutengeneza vigae. Unaziokota, unawauzia, wao wanakwenda kutengeneza vigae. Lakini chupa vile vile za plastiki ukiziokota zinarudi viwandani. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kutokuelewa tu. Ukitupa takataka, ukatupa lambo, ukatupa chupa, ni sawa sana kutupa shilingi 100, ni sawa sana kutupa shilingi 1000. Maana yake nini? Ungeweza ukaokota lambo, ukazitunza vizuri, ukaziweka vizuri, ukaja kuziuza, ukapata kilo ya sukari. Hapo hujamaliza siku jamani. Kwa hiyo ni ule uelewa tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu ambao tumeshiriki kwenye hili zoezi, sisi kama alivyosema mwenzangu, tuwe chachu ya mabadiliko kule tunakoishi, tuwaelimishe wenzetu. Nishukuru sana, nimeona wanafunzi hapo wa sekondari wako mahali hapa, tuna wanachuo hapa kutoka vyuo mbalimbali. Kule kwenye taasisi zetu sisi ndio tuwe chachu ya nini jamani? Ya mabadiliko. Unajua mimi nitashangaa nikienda shule fulani ya msingi, shule ya sekondari, vyuo, kuna vilabu vya mazingira maeneo yale, alafu bado mazingira ni machafu. Hiyo nafikiri haitapendeza. Kwa hiyo sisi tuwe chachu, lakini sisi wengine wote tulioshiriki hapa na kutoka kwenye jamii, tuwe chachu ya mabadiliko kwenye zile jamii. Tusiishie tu kuokota kwa barabara, lakini tunaporudi kule kwenye jamii tunakoishi, tuwaelimishe wenzetu. Maana sisi tunaamini mabadiliko ya tabia yanachukua muda taratibu, baadaye inakuja kuwa nini jamani? Inakuja kuwa tabia.